Tutamwombea mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye yuko na kesi, ameshtakiwa na kesi ya uhaini, na huyo Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu yuko mahabusu kwa kesi ya uhaini. Tutaendelea kumwombea wiki yote nzima ili Mungu atende jambo. Tutaombea haki iendelee kutawala katika nchi ya Tanzania. Jambo la pili ambalo tutaombea kwenye maombi haya, tutaombea viongozi wote wa kisiasa nchi nzima. Sisi hatuangalii chama cha mtu, sura ya mtu, sisi tunapenda taifa likae kwa amani na kwa ustawi. Tutamwombea Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT. Nampenda sana Zitto. Kwenye msiba wa mama yangu, mama yangu alipofariki, pamoja na kwamba ni yeye Muislamu, alihudhuria msibani akaja kumzika mama yangu. Tutamwombea yeye na chama chake. Tutamwombea pia Ibrahim Lipumba ambaye ni kiongozi wa chama cha CUF, tutamwombea na yeye. Lakini tutaombea vyama vyote vya upinzani. Tutaombea pia Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu. Tutamwombea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan, tutaombea na makamu wa rais, waziri mkuu, tutaombea bunge, tutaombea mahakama zetu, tutaombea viongozi wote hapa. Haki iendelee kutawala. Sisi utekaji hatutaki. Jambo lingine tutaendelea kuombea, tutaombea Watanzania wote waliotekwa ambao hawajapatikana. Tutamwombea Soka, tutamwombea Dude, tutawaombea Watanzania wote waliotekwa ambao hawajapatikana. Yamkini Mungu ashushe rehema zake pale.
Bana, anaitwa Gwajima ambapo amefunguka mengi zaidi au alifunguka mengi zaidi, na kuna baadhi ya watu wanaziposti sana hizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakiwa wanahusisha pia issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini katika maisha pia mwenyewe ya Gwajima. Tunafahamu sasa hivi Gwajima ni mtu ambaye anakaa kimachani sana, yani uraiani kidogo, lakini pia mafichoni ndio kwa wingi sana. Utakumbuka tangia ite press kuzungumza pia na waandishi wa habari kuhusiana pia na masuala ya utekaji, akagusa pia baadhi ya nyanja mbalimbali. Mpaka time tunapozungumza ni kwamba hajulikani, yani yuko wapi, yuko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, hatulifahamu hilo, lakini tunalifahamu na tunalijua ni kwamba mshikaji yuko mafichoni sasa hivi. Nini hasa ambacho kitaibuka? Tunaona amegusia watu mbalimbali waliotekwa, lakini akamgusia pia Tundu Antipas Lissu na watu wengine mbalimbali ambao waliweza wapo katika nyakati ambazo ni ngumu, ambao pia pengine ni wanaharakati na ishu nyingine kama hizo. Kwa upande wake, unahisi maneno kama haya ndio anamweka katika wakati mgumu Gwajima au hii imekuwa vipi? Na maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV. Lakini hapa Dar es Salaam kwa siku ya tarehe 6 tutakusogezea pia taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea mahakamani kuhusiana pia na huyo mwenyewe Tundu Antipas Lissu.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.